Jumuiya ya An-Nur Charitable Agency imepongezwa kwa kuzidisha misaada kwa watoto mayatima wanaowahudumia katika sikukuu ya Idi el-Fitri. Hayo yameelezwa na wazee na walimu ambao wanafanya shughuli zao za kuwahudumia watoto katika jumuiya hiyo ya An-Nur Charitable Agency.
Watoto wamefurahi vizuri sana kutokana na zile zawadi ambazo zinapatikana, ambazo zawadi hizo zinatafutwa au zinasimamiwa na viongozi wa An-Nur.
Tumefurahi sana kupata haya misaada. An-Nur ni jumla ya wazazi wetu wanatupa misaada.
Kwa sababu inatusaidia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na pia katika sikukuu hizi mbili kati ya Eid al-Fitri na Eid al-Hajj.
Pamoja na hilo, wazazi na walimu wametoa wito kwa jumuiya nyingine mbalimbali hapa nchini kuongeza misaada yao kwa watoto mayatima. Naye mtendaji wa An-Nur Charitable Agency kwa upande wa kusimamia watoto mayatima, Ustadhi Rashid Dad, amesema kwamba katika sikukuu ya Eid el-Fitri wametoa misaada mbalimbali kwa watoto mayatima 564 na ambapo kwa siku hii ya leo ya Eid el-Fitri wametoa shilingi 60,000 kwa kila yatima.
Fedha hizi 60,000 ni kwa ajili ya matumizi tu ya siku hizi za Idi, tukizingatia tayari nguo tumeshanunulia na mahitaji yoyote ambayo wanayahitajia tumeshawafanyia. Hizi ni kwa ajili ya kupata furaha kwenda Idi, wakapata matumizi mazuri na wafurahi kama vile ambavyo wanafurahi watoto wengine.
Pamoja na hayo, Ustadhi Rashid Dadi amesema pia waliweza kutoa misaada mingine mbalimbali kabla ya kufika sikukuu ya Eid el-Fitri. Rashid Dadi amesema kwamba wafadhili mbalimbali wanaonekana kutoa misaada yao kwa An-Nur Charitable Agency ili kuweza kuwasaidia watoto mayatima na kupata fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.